Tafuatia shehe, watu wa dini ya Kiislamu, elimu na wanafunzi wakijiandaa, na tuko msimu wa Ramadhani. Kwa hii ni tafsiri.
Ramadhani Mbaraka.
Yeah, kwa hii ni tafsiri watoto wa Kiislamu.
Mimi sija zetu wanawahi kuandaa iftari.
Yeah,
Na vazi lake la chui chui pigia.
ukimwangalia hapa ni Madam Jidika kabisa.
Eh.
Madam Jidika huyo na Kiswahili na kitabu.
Haya, sawa. Wanaofuata, wanaofuata.
Wanafuatia, kwa mfano sisi tuna sekretari wetu anaitwa Madam Pendo. Kwa hii
Ah. Hawa masekretari hao ukitaka wajue ubaya huo unatafuta kazi.
ni watetezi wa haki za binadamu, haki ya kujieleza, haki ya kifamilia, haki ya maliasili.
Eh. Eh. Hawa wanaweza kukwambia sawa, ni ndugu yako, tuambie, akija ndugu yako utamfahamu? Ndio. Je, ndugu yako ana alama gani kwenye kisogo?
Unashindwa kujibu. Kwa hawa wote hao na wamekamilika. Wakati huo huo trafiki akiwa anajiandaa.
Nani anajiandaa?
Trafiki
Ah, trafiki.
hao ni madaktari, uhusika wa madaktari.
Asante. Huyo sijui kuna siri gani kati ya trafiki na unene eh?
Na pia kuna siri gani kati ya trafiki na vikofia na virungu?
Acha kabisa. Haya, trafiki njoo.
Trafiki, trafiki.
Hawa ndio wanahesabu. Ah.
Kofia ipo.
DJ. Bora ukutane na trafiki mnene kuliko hao wembamba. Wana roho ngumu.
Wanakuzungusha.
Unamwambia tu kweli, ndugu yangu, abiria wangu ameshiba, hawezi kufunga mkanda. Hapana. Haya, asante.
Wakati huo huo bodaboda wakijiandaa.
Boda boda.
Hao ni bodaboda.
Sasa kaisi boda boda hajasoma ila maliza chuo.
Ana degree kabisa.
Eh, maliza chuo. Si niliwaambia trafiki wembamba na roho mbaya. Mmeona nani ametoa funguo?
Leseni hawana.
Eh, hana leseni.
Hawana leseni.
Eh, wewe tunakutegemea wewe dereva, afu unajifunzia uwanjani.
Uwanjani.
Kajifunzie njia za
Asante, asante, asante kitengo cha bodaboda na traffic. Wanaofuatia ni kitengo cha Princess Tradition.
nini?
Princess Tradition, mavazi ya kiasili.
Ah, asili.
1920 na kitu tulikuwa tunavaa kama hivi. Hii ni vazi la kiasili. Wakati huo huo Masai wear, mkiwa mnajiandaa, Masai, Masai. Hilo ni vazi la kiasili. Wamasai ni kabila maarufu sana Tanzania, hata ukienda nje ya nchi, hili kabila lazima utajiwe.
Yellow, yellow Masai. Wewe soma shule, luka kimasai. Ruka tena. Asante, asante.
Asante, asante. Wakulima. Linalofuatia ni wakulima, wakulima, wakulima. Wakulima. Kwa hii ni asili yetu.
Haya, wale wasua piga kelele kwenda SUA. Ndiye.
Hapo hapo tourist mkiwa mnajiandaa.
Eh, sasa iko hivi. Uwe makini ndugu yangu, baada ya hapa tunakukuta SUA. Unaenda kudili na ng'ombe wa Morogoro. Zenu. Na kuna kozi hapa, msipokuwa makini, hii kozi ya bodaboda na za mkataba zipo. Mwalimu Makogwe. Hauna bodaboda ya mkataba huko. Hii kazi ya kuongea ni ngumu. Mwite mwingine.
Wakati huo tourist
Haya sasa, watu wa Royal Tour hawa. Baada ya tourist wanafuata kina nani?
anafuatia sports. Sports mkijiandaa baada ya tourist.
Ah.
Tourist hawa ni watembezi, sio tour guiders, hawa ni watembezi ambao wanatokea nchi mbalimbali. Mojawapo wanatoka
Umetuchanga. Hawa ni tourist, ni tour guide.
tourist, sio tour guiders, yeah, tourist.
Ah, tourist. Ah. Sawa.
Mimi nilikuwa najua watalii ni wazungu tu mpaka siku nilipo.
Hadi Tanzania tupo.
Sawa.
Na unaweza ukashow mandhari yao ni kama hiyo.
Ah, ndio maana watu wa dawa wanavaa vinanilii sana, si joto.
Yeah. Ah, sasa hiyo siwezi nikae. Hiyo siwezi nikasema tu.
Ah, wanaofuata ni wanani?
Wanaofuatia ni sports.
Watu wa Mungu.
Watu wa sports. Wakati huo Miss Lukole ukijiandaa.
Naomba uniwekee sauti za mashabiki alafu tukomenteti. Karibu sana katika dimba la Baramba, tunakwenda kushuhudia mtanange kati ya Lukole dhidi
Na hawa watu wanaokuja hapa MC. Na hawa watu wote katika michezo.
ya KMC. Katikati ya uwanja Sports Lady anamtafuta nani? Pacome anapiga danadana nani? Inatosha baba, unajua. Nipe na mimi kidogo hapa. Waite wengine.
Wengine wanaofuatia ni Miss Lukole.
Miss Lukole.
Baada ya Miss Lukole manake 2026 huwa tuna miaka 2026 huyu ndo kashika nafasi ya Miss Lukole.
Aendagi DH nasikia.
Hawaendagi DH, ni kantini kwa David tu. Hakunaga DH. Wanaenda DH kuchukua nyama na ubwabwa tu.
We Miss unakata ngama, we ni Mwajuma tu.
Hawa ni mamisi wetu 2020 ambao tunawaachia
Haya. Mabibi na mabwana, Miss Lukole. Watizame hapo.
na wamependeza sana.
DJ. Wanyakyusa mtanisamee, lakini sijawahi kuona Miss anatoka Mbeya.
Utajuaje hawa ni ombea?
Mbeya atoke Miss, sijawahi kabisa kuona Miss anatoka Mbeya.
Mmoja wapo huyu hapo kwenye nguo nyeusi.
Yuko wapi?
Huyu hapa. Kwa chombo cha anga tunakiita kwa jina lingine ndege.
Hawa ndio wanasema ladies and gentlemen, ndege yetu inasafiri kuelekea au tuwasikie kidogo.
Ladies and gentlemen,
Sasa
advertisement.
hawa bwana huwa wanaenda na trip ya ndege ile bana, mabegi utafikiri wanasafiri.
Wanahifadhi vitu vyao. Na lazima tupate advertisement kidogo jinsi
Sasa siku moja kwenye ndege inasafiri, wanagawa vile vinini vikorosho, nikamwona nitie mwingine tuwake.
hairuhusiwi. Baada ya vazi mbalimbali,
Ehe.
vazi la
Huyu ambaye atakuwa ni wa sauti. Najua ndugu zangu, sauti tunajuana, it's a city of God.
hapo nilipoona kuna mama mchungaji,
Ukienda chuo unaweza ukahisi unavaa vyovyote, ila ukifika getini ndio utajua.
ndio utajua hawa ni wahuni, wahuni, wahuni.
Wauni. Unasikia mtu nikienda chuo nitavaa kipedo.
Tavaa vipedo, ukipita chocho ukatizi.
Nenda uone. Wapolo wauni wanangu wa AICT Arusha. Macharia Arambo.
Ni wapolo wahuni.
Haya. Sikia. Sikia. Sijapenda. Kwani hamnaga wauni weupe?
Hakunaga wahuni weupe, hakunaga wahuni weupe.
Kwa nini watu weupe sio wauni?
Baada ya hapo, baada ya kuona vazi la wahuni, tunafuatia engineers, maana husika wa uinjinia.
Unakuwa mweupe unakuwa muuni. Tulia bana. Tulia bana. Kozi ya engineering inapatikana DIT, inapatikana Sauti, inapatikana UDSM. Haya sasa. Hawa mainjinia walikuwa wanagombana na hayati hawa.
Ni husika. Hey.
Walikuwa wanagombana sana. Haya sasa mainjinia hawa. Geography na engineer vinaendana kwa kweli.
Utawaona hapo ni walimu wa geography.
Wanangu sasa engineering alafu mfike chuo mkasome PR. Mtashangaa. Hii.
Mwalimu, unaona hela hiyo, hela hiyo.
Wewe. Mimi naambiaga huyu jamaa na hela mnakataa. Si mnaona? Sasa wewe tutaonana, unalipita MC bila kunimpa hela.
Baada ya mainjinia Mama Afrika kujiandaa,
Mama Afrika ajiandae. Baada ya hapo tutakwenda kwenye risala ya mkuu wa shule wa
ile wakii kwa Mama Afrika.
Kule Usukumani kuna chifu anaitwa Chifu Wangaya. Chifu Wangaya.
Ni mfano wa Watu weusi.
Haya sasa wanapata
Wanafuatia Sister Du na Brother Men.
Hawanaga hela hao.
Sister Du na ma Brother Men.
Hawanaga hela.
Hawanaga hela.
Ah, unasikia? Oya oya mwanangu unaweza ukaniwekea buku.
Kidogo hapa. Oh, nilikuwa upande wa Sister Dus na ma Brother Men. Kwa mgeni rasmi ndo atahusika kumfunua na kuangalia vazi lake liko correct au haliko correct.
Atapigwa ngumi anafunua.
Kwa huu ni husika tunapofuatia hapa bwana na bibi harusi.
Wanaume nawakumbusha usipige goti siku hiyo.
Usipige goti, lazima upige goti.
Kwenye kikao kama ukuwepo.
Lazima upige goti hiyo siku. Kabla ya kuisha yenyewe. Na agizo MC
Ka. We.
MC ili kwenda haraka haraka. Agizo hili nimepewa kwamba bi harusi anafunuliwa na mgeni rasmi.
Sawa.
Ndio maelekezo ambayo nimepewa. Kwa mgeni rasmi, kwa heshima naomba umfunue bi harusi wetu.
Haya baba. Kwa uwezo wake Mungu leo imefika.
Vile mgeni rasmi, kama una kitu, kama umejiandaa, tafadhali unaweza kutoa zawadi.
Kwa ajili ya hawa watu waende honeymoon.
Kwa mgeni rasmi anafunua bi harusi.
Nimesikia mgeni rasmi anasema unajua kuchagua.
Na mimi nimeisikia hiyo. Kwa zawadi inatolewa husika kwa bibi harusi, lazima atoe zawadi.
Katika shida na raha, Mungu kanipa wewe.
Piga makofi kwa bibi harusi.
Penda.
Asante sana mgeni rasmi, nashukuru sana, unaweza kwenda sasa. Kwa bi harusi wetu, kuna neno wanataka waseme pia.
Wana neno?
Katika steji hii huwa kuna maandalizi ambayo yanafanyika.
Sikia, sikia kidogo jamani. Au huku wameona, hebu kidogo turn around.
Wageuke kidogo, wageuke.
Tupate 360 fulani hivi, muangalie na huko waone. Wapungie mkono. Wapungie mkono. Haya sawa.
DJ, Pia zoezi hili bwana harusi anataka aseme neno na kuna zawadi ambayo anataka ampe, na ambapo kila hii zawadi ambayo inatolewa baada ya tukio hili.
Haya sasa. Sasa jamani, wapiga picha mnakinga wazazi wangu huku.
Kuna zawadi ambayo anatakiwa atoe. Bwana harusi karibu.
Habari za mchana.
Wengine tupunguepo. Karibu sana bwana harusi.
Habari za mchana, mama zangu, baba zangu, dada zangu, shikamoni. Kwa majina anaitwa Alfred Evaristi. Sema wengi wanajua kwa jina Buntabei. Lakini niko hapa mbele yenu kwenye husika wa bwana harusi. Na unajua siku zote sherehe haiwezi kuwa sherehe bila kitu ambacho kinafanya kuwa sherehe. Sasa niko hapa bwana harusi, unajua kwenye kuoa siku zote lazima pete tuvalishe pete. Sasa leo na
Ndio. Sasa hii pete baba, usije huko mbele ukasema si unaona na picha na wazazi wako walikuwepo.
Si unaona na wazazi wako walikuwepo, walikuona. Kwa ni mfano wa mwanaume akimvalisha pete msichana na lazima apige goti.
Haya sasa. Sasa maana yake hiyo
Na lazima.
Ay. DJ.
DJ.
Wewe jamaa kwenye kikao cha mwisho ukuwepo?
Alikuwepo.
Tulisema yeye ndo apige goti bana.
Mwanaume ndo anapiga goti.
Hakuna. Basi sawa. Bila shaka baada ya hapo
Baada ya hapa, hii nilikuwa tukio la mwisho.
hili ndo la mwisho.
Hii ndio tukio la mwisho.
Sasa wanatoka wewe.
Kuna wale DJ, kuna bwana harusi amekuja ana wazee wake ambao walioamua jambo hili, waliokubali.
Asante. Sasa ana wazee wake walioamua jambo hili. Utaona tu mzee mfupi ndo aliyesema hii mahari haitoshi.
Na mtamuona.
Mtamwona. Haya, twende wazee.
Mtamuona.
Peleka wazee. Wakati huo naomba Magic Dancers mjiandae, wakati mkuu wa shule akiandaa risala.
Wana show yao, kwa DJ wafanyie haraka haraka hali ya hewa.
Zilipendwa.
Zilipendwa wana show yao.
Sasa zilipendwa na show.